Mkandarasi na mkandarasi mshauri. Nimekuja hapa ikiwa ni kuona maandalizi ya ujenzi wa barabara ya Chunya Makongorosi. Na kama mnakumbuka, niliwahi kufanya mkutano Chunya na Makongorosi, kilio cha wananchi ilikuwa ni barabara. Nilisema kwamba serikali itajenga barabara hii na hasa hiki kipande. Lakini pia katika ziara ya waziri mkuu alitamka kwamba serikali imeshapata mkandarasi wa Kichina kwa thamani ya bilioni 59
Ndiyo, 0.7553.
bilioni 59.7. Na leo mimi kama mkuu wa mkoa, kiongozi wa shughuli za serikali katika mkoa huu, nimekuja kuona maandalizi hayo. Kwa hiyo na bahati nzuri sana barabara hii ni miongoni mwa ahadi za Chama cha Mapinduzi kwenye ilani ya uchaguzi, na nafurahi kwamba inatakiwa kuisha Januari 2020 ili iwe rahisi hata tukienda kwenye kampeni tuwaambie kwamba tuliahidi na kwamba tumetekeleza. Kwa hiyo naamini kabisa 2020 tutakuwa na hoja nzuri kabisa ya kusema kwamba barabara hii imejengwa. Kwa hiyo msituangushe. Hakuna sababu yoyote ya sisi kufika 2020 wakati mkataba unasema kazi ishe Januari. Labda itokee kitu chochote, lakini hakiwezi kuzidisha mwezi mmoja wala miwili, na ni vizuri wakati mwingine mkamaliza mapema zaidi kuliko kusubiri. Kwa hiyo mimi nimefurahi, na ili mradi mimi nipo, basi msinichoke, nitakuwa nafuatilia kuona kwamba come 2020 mambo hapa tunateleza tu, ili tuongelee habari ya kutoka Makongorosi kwenda huko Lupa na kuendelea Kambi Katoto mpaka huko Rwanga, Rungwa, nachanganya Rungwa kule Manyoni. Kwa hiyo niwaombe TANROADS na waamini mnao uwezo wa kusimamia, na kila changamoto inayojitokeza ofisi yangu itaarifiwe, lakini naamini mpaka sasa hakuna changamoto inao wafanya hawa wasianze kazi. Nimeambiwa kwamba haya kukusanya vifaa, maandalizi haya mwisho mwezi huu wa pili,
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Tarehe 30.
Kwa hiyo naamini kabisa sasa serious mtaanza kazi, tuanze kufanya kazi. Na niwaombe wananchi, sisi ni wepesi sana wa kulalamika kuhusu ajira, kwamba unajua makampuni haya yanachukua watu kutoka sehemu nyingine, mkoa mwingine, wanahama nao wanakuja kufanya kazi. Watu hao ni waaminifu. Sasa sisi kwa kuanza tu wanachimba kisima, tunaiba waya, tunaanza kuiba vifaa. Kwa hiyo mkija mkianza kunilalamikia kwamba mpate ajira na wana watu wa mkoa mwingine au wilaya nyingine wanafanya kazi, sitowatetea kwa sababu tumeanza vibaya. Kwa hiyo kamati ya ulinzi na usalama, viongozi, mheshimiwa diwani, watu wako wanakuangusha sasa kama wanaanza kuiba. Tumeelezwa tatizo hapa ni maji, lakini hawa jamaa wamejitolea kuchimba kisima kirefu cha uhakika ili wapate maji, tunaenda kuiba waya. Kwa hiyo na vifaa vingine, nisitoe angalizo, na leo naenda kuongea na wananchi pale kwamba tutoe ushirikiano. Barabara hii kwa kweli mimi ninavyosafiri kila siku toka Chunya mpaka Makongorosi, kipande kidogo, lakini unapata shida. Leo kukaa na lami, lakini hawa watu wote wanaoanza kufanya kazi hapa ni Wachunya, ni wa kwenye kata yenu. Sasa tusiwafanye hawa waseme watu hawa sio waaminifu. Kwa hiyo tuanze vizuri tukiamini kwamba tuache udokozi. Mkifanya vizuri hapa, nyie wafanyakazi mlioko hapa, hawa watapata kazi kwingine, watahama na nyinyi, kama ambavyo nilienda kusuluhisha kesi ya kampuni ya ujenzi inayojenga barabara ya kwenda Matema Beach. Wamechukua watu wa Tunduma kwa sababu wanawaamini, wakaanza nao kazi. Baadaye tukaambia basi wachukueni na hao hapa. Lakini swala la udokozi, Kwa hiyo please, naamini kabisa tutatoa ushirikiano, tuache udokozi, tujenge imani hiyo, kwa sababu mkifanya udokozi mnamrudisha nyuma mkandarasi, mnarudisha tarehe, mnaongeza tarehe ya kuongeza kazi, mnamuingiza gharama. Kwa hiyo mimi nimefurahi, nitaendelea kuja. Huu ni mwanzo mzuri, nimekuja wakati mnaanza na site. Kwa hiyo ninataka siku mnaanza kuchimba sijui nini, DC, yani wewe muda wote unaangalia, tunaniambia kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, muda wote sisi tutakuwa hapa kuhakikisha ile ahadi.